John chapter 8 verse 2 to 5 and 10 to 11. Tunasoma Kiingereza, tunaanza na Kiingereza kisha tuenda Kiswahili. Karibu kwa msomaji.
At dawn he appeared again in the temple courts where all the people gathered around him, and he sat down to teach them. The teacher of the law and the Pharisees brought in the woman caught in adultery. They made her stand before the group and said to Jesus, "Teacher, this woman was caught in the act of adultery. In the law, Moses commanded us to stone such women. But what do you say?" Amen.
Amen.
Tusome, let us read verse 11. "No one, sir," she said. "Then neither do I condemn you." Jesus declared, "Go now and leave your life of sin." Amen.
Amen. Biblia inasema hivi, hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akiwafundisha. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje? Haleluya.
Amen.
Tunaruka 10, 11. 10 nasema Yesu akajiinua asimwone mtu ila yule mwanamke, akamwambia mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena. Amen.
Amen.
Wako wapi washtaki wako? Hilo ndilo neno tazungumza leo. Wako wapi washtaki wako? Adui zako wako wapi? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Biblia inasema Yesu akaingia ndani ya hekalu. Yesu aliingia akifundisha, akihubiri mkutano. Maandishi, Mafarisayo, Masadukayo, wanasheria wakaja ndani ya hekalu kwa sababu walijua Yesu jinsi alivyokuwa akihubiri makutano. Walijua Yesu alivyokuwa akitenda miujiza. Na Biblia inasema wakaja pamoja na mwanamke ambaye alifumaniwa katika dhambi ya uzinzi. Amen.
Amen.
Ukisoma chini nasema kwamba walimleta huyu mama sio kwa sababu walimleta tu, lakini walimleta kwa ajili ya kumjaribu. Walimleta kwa kusikia maneno, ni maneno gani Yesu atakwenda kuyazungumza kwa wakati ule. Na ndio maana walimleta huyu mama kwa Yesu. Amen.
Amen.
Walisema hivi, Mwalimu, huyu mama tulimfumania akifanya uzinzi katika nyumba. Na sheria ya Musa inasema hivi, mtu kama huyu akifumaniwa kwa uzinzi, hakuna jambo lingine ni kumchukua na kuanza kumtupia mawe na kisha anakufa. Mungu atuhurumie sana. Hiyo ndio ilikuwa sheria ya Musa. Maana hao Farisayo, hao Masadukayo, hao waandishi walijua sheria ya Musa inasema hivyo. Wakamuuliza Yesu, nawe wasemaje kwa ajili ya neno hili? Lakini walisema hayo kwa ajili ya kumtega Yesu, wajua watasema nini. Amen.
Amen.
Wako wapi watu wanaokushtaki? Wako wapi? Maadui zako wako wapi? Kwa sababu Yesu alijua ikiwa wamemleta huyu mama hapa, lakini alijua kilichomleta duniani, kwa sababu alikuja kwa ajili ya kuokoa na kuweza kurudisha nafsi zilizoangamia, aziweke kwenye mstari ulio sawa. Ndiyo ilikuwa mission ya Yesu kuja hapa.
Hakuangalia kwamba wanamleta yule mama kwa uzinzi, hakuangalia ule uzinzi. Na Biblia inasema kwamba baada ya hawa Mafarisayo kuweza kusema maneno yale, Yesu naye akawajibu akawaambia hivi, sikieni Mafarisayo, ni yupi miongoni mwenu ambaye hajatenda dhambi? Na ikiwa yuko huyo mtu, awe ndiye wa kwanza kumtupia huyu mama jiwe. Amen.
Amen.
Lakini waliposikia neno lile Yesu anasema, Biblia inasema hivi, Yesu akajiinamia chini akaanza kuandika chini. Sasa wao wakafikiri, sasa huyu ametuambia ni yupi asiyetenda dhambi ndiye wa kwanza kumtupia jiwe. Na Biblia inaonyesha kwamba hakuna mtu ambaye aliyechukua tena lijiwe kwa kuweza kumgonga yule mama, kwa sababu dhamiri zao zilianza kuwauliza hivi, jana nilikuwa fasi fulani, nilikuwa nakunywa pombe, ni dhambi, ndio. Jana nilikuwa na shoga fasi fulani, nikafanya dhambi, ni dhambi hiyo. Jana tulikuwa katika kikao, tulianza kusengenyana, hiyo ni dhambi. Amen, amen. Haleluya. Labda sijui watumishi wengine walikuwa pale, labda sijui waimbaji walikuwa pale, wakaanza kuulizana, ndani ya kwaya tulikuwa tunatetana, sijui jana nilipiga mwenzetu, sijui jana niliiba, sijui jana nilifanya hiki na hiki, sijui leo niliamka nikaanza kumtukana mke wangu, nikaanza kumpiga mke wangu, jana nilifanya hivi, juzi nilifanya hivi. Wakaanza kujiswali maswali kama yale, ikiwa nitamtupia jiwe, mbona mimi jana nilifanya dhambi? Biblia inasema Yesu alipoinuka, alipotizama kaona hakuna mtu ambaye yuko kwa nafasi ile, wote wamekimbia, maana dhamiri zao ndani yao walijikuta wana dhambi zimejaa katika mioyo yao. Mungu atuhurumie sana.
Huruma.
Hakuna mtu. Ndipo akamwambia yule mama, kwa sababu hakuna mtu ambaye yuko hapa, ndipo akamuuliza sasa, wako wapi washitaki wako? Amen. Hilo ndilo swali Yesu aliambia sasa ule mama, kwa sababu walikuwa sasa wamekwisha kubakia watu wawili. Anauliza ule mama, ndio wamekuchukua kwa dhambi ya uzinifu, ndio ulizini, ni kweli ulizini, ndio ulibomoa sheria ya Musa, ndio, lakini sasa wale waliokuleta hapa wako wapi? Wale maadui zako wako wapi? Ule mama akasema hakuna, naona hakuna, hakuna, hakuna. Ndipo Yesu akamwambia, sikia sasa, kwa sababu hawa ambao walitaka kukuangamiza wakaenda hawakufanya chochote, nami sikufanyi lolote. Nakwambia hivi sasa, nenda usitende dhambi tena. Jina la Bwana libarikiwe. Katika maisha ambayo tunayoyaishi, wako Mafarisayo ambao wanakuwinda usiku na mchana, ambao wanatafuta roho yako waweze kuitia down, waweze kuiangamiza. Wako Mafarisayo ambao wanakutaka wewe waweze kukuweka chini, lakini Yesu anasema hivi, nenda usitende dhambi tena.
Amen.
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 Majibu ya Yesu kwao ilikuwa tu ni simple. Yesu alisema kitu kadogo tu, kitu kadogo, lakini kalikuwa na nguvu. Ile message ambayo Yesu aliwaambia ilikuwa ni message ambayo ilikuwa na nguvu, ilikuwa ni message ambayo ilikuwa na kuwachoma mioyo yao, kwa sababu walijiona kwamba wao hawafai, wao ndio wenye dhambi ambao wanajaa dhambi na dhambi. Ukisoma Mathayo 23 ile chapter yote, Biblia inasema inaonyesha wazi Mafarisayo jinsi walivyo. Mafarisayo ni watu ambao walijua sheria ya Musa, ambao walikuwa maofisa, walikuwa si maprofesa ambao walijua mistari na mistari na mistari ya sheria, lakini kuyatembelea hawakuwa wanatekeleza zile sheria. Ndio maana Yesu aliwatambua na kujua, ninyi ni Mafarisayo, ninawajua. Mnakuwa mnasafisha kikombe nje, lakini ndani ni uchafu mtupu.
Mungu aturumie sana.
Huruma.
Mnafananishwa na makaburi yaliyopakwa chokaa, lakini ndani ni uchafu na mifupa inajaa mle ndani. Sasa kumnamleta sasa huyu mama kwamba mimi nifanye nini? Na huku na ninyi mnajaa uchafu sana. Ndiyo maana Yesu aliwaambia asiyetenda dhambi au wa kwanza, sababu alijua ndani yao ni mifupa, ni watu ambao wanakufa ingawaje wanaishi. Na ndiyo maana siku ya leo nataka nikuambie hivi kwamba wale ambao wanaokuja kwa ajili yako, wale washitaki wako, usiwafanye chochote, kwa sababu ukiwa karibu na Yesu hakuna jambo ambalo litakwenda kukupata, kwa sababu uko karibu na Yesu. Yesu atakwenda kujibu badala yako. Yesu atakwenda kukusaidia, atakwenda kuwa pamoja na wewe. Na atawaambia wako wapi wale maadui zako, sababu yuko pamoja na wewe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa Yesu asingelikuwa pale, ni kama vile walikamata chura, wanamtosha nchi kavu, wanambeba baharini. Kule ndo ataenda kufia sasa, lakini kumbe ndo kwao. Haleluya.
Amen.
Pahali wangemmalizia kule kule, sasa wanamleta kwa Yesu, na kwa Yesu kunakuwa vitu ya bien, kwa Yesu kunakuwa uzima, na Yesu hangesema jambo libaya, kwa sababu yeye alikuja ili kuokoa nafsi zilizoangamia. Amen.
Amen.
Hangesema ngumpige sasa kwa majiwe. Hapana, hangefanya hivyo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mafarisayo ni watu ambao ni wanafiki, ni watu ambao wauaji, ni watu ambao ni wadenja sana, watu hatari sana, hatari. Na watu kama hao taona mnacheka pamoja, mnatembea pamoja, juu mnakula pamoja, juu mnalala pamoja, lakini ni hatari kubwa sana Mafarisayo hao. Unajua kama hakuna wazinzi wengine walikuwa pale, hakuna watu wengine wabaya walikuwa wanafanya ubaya. Kwa nini sasa walilenga huyu mama wamlete kwa Yesu? Juu ya nini? Lakini walimleta ni kwa sababu ya kumshtaki. Mungu aturumie sana.
Huruma.
Wanacheka, wanakuonyesha vizuri kwamba ni wazuri, ni watu wa amani, watu wazuri sana, watakusaidia katika maisha, lakini ni hatari, ni mwiba mkubwa sana. Jitenge na hao kwa usalama wa maisha yako. Amen. Yesu alipoandika chini, walijua kwamba tu ni mizani, vitu vinapita tu hivi, lakini Yesu alikuwa na lengo. Mpaka hivi wataalamu hawajajua ni maandiko gani Yesu alikuwa anaandika pale. Lakini chenye tunawaza na chenye tunafikiri kwamba ilikuwa ni kwamba kukuambia wewe mwanadamu, chenye haupendi wakufanyie usifanyie mtu mwingine. Ukijua kwamba kuiba ni vibaya, unawahubiri watu wengine wasiibe na wewe unaenda kuiba. Sasa hayo sio njia salama, au sio njia ambayo itakwenda kufikisha mbinguni. Chenye unapenda ufanye, kifanyie na mtu mwingine. Haleluya.
Amen.
Yesu aliandika chini kwa sababu alijua ninyi mnamleta hapa ndio. Je, mnafanya hayo hayo? Je, hamfanyi hayo na ninyi? Wakashtakiwa roho zao kwa sababu walijikuta yale ambao wanafanya ni yale yale. Yesu anapokusamehe dhambi, usiendelee tena kutenda dhambi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu anapokusamehe usiendelee kutenda dhambi, maana ukiendelea kutenda dhambi yatakujia mabaya zaidi kushinda yale ambayo ulikuwa ukiyafanya. Kwa sababu Yesu amekwisha kukuprotect, amekuokoa na maadui, akakuweka sehemu nzuri ambayo utakaa kwa usalama. Sasa wewe unaponyoka tena, unaenda tena kwa maadui. Watakushambulia, watakufanya vibaya sana, na utajikuta sasa umeangamia lote lote. Kwa sababu watakuwa wamekwisha kujua kwamba tukiwa tena kwa Yesu, yeye ile itipe itamponyesha tena. Watakumalizia kule kule kwenye hautakufikisha kwa Yesu. Bwana turumie sana.
Huruma.
Sema unapotenda dhambi Ukiungama, ukitubu, usirudilie tena ile dhambi. Mfuate Yesu, maana yeye ndiye njia, kweli na uzima. Haleluya.
Amen.
Yesu yeye ni protection. Ukishaenda kwa Yesu hakuna lililo libaya. Yeye atakusamehe, maana yeye ni mtu wa kusamehe. Yeye ni mtu wa kurehemu, maana rehema zake zinapita kipimo, zinaenda mbali sana. Maana hakuna aliyemjia Yesu asiweze kumsamehe. Wengine watasema una kiburi. Wengine watasema hivyo, wewe huyu mtu, mwache huyu iko hivi, iko hivi. Wengine watasema mambo mengi sana. Ngwacha ule baba, acha huyu mama, sijui nini na nini, anafanya hivi, anafanya hivi. Wengi watakusemea maneno mengi, labda hauyafanyi, labda uko hivi, uko hivi. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeamua kumwamini Yesu Kristo. Maana wewe haufanani na wao. Wewe sio miongoni mwa wale. Wewe umekwisha kumwamini Yesu Kristo. Wewe unajua njia ambayo unaifuata, ambayo ni njia ya uzima wa milele na milele. Watasema una kiburi, acha kale ka baba, acha kale ka mama, sijui ni hivi na hivi, hivi na hivi. Wanani? Mafarisayo, Masadukayo, maadui zako. Amen.
Amen.
Watakuzingizia vitu vya mingi sana, lakini wao ndio wanafanya. Walienda wakafanya njama fulani kule, kisha kufanya vitu vyao kule, wanaleta sasa, wanasema mnaona fulani ndo alifanya hivi, fulani ndo alifanya hivi, ili kwamba waweze kukuingiza katika shimo au katika hatari, katika mambo mabaya ambayo hukuweza kuyafanya. Tuangalie gisa atafanya, tumuone sasa, tuone kama ataenda, tuone kama atafanikiwa, tuone kama hata hiyo, kwa sababu wao wanapenda na wewe usiendelee mbele. Wanapenda wakuweke chini, wanapenda sijui familia yako ibakie ya kalombalomba, wanapenda kwamba wewe kuwa mtu wa kudharauliwa kila wakati. Kama utaomba uende uomba wao. Amen.
Amen.
Hao ni wanani? Mafarisayo. Hao ni wanani? Washtaki wao. Hao ni wanani? Waandishi na Masadukayo, ambao hawapendi uweze kuendelea, hawapendi waone kwamba maisha yako yangegeuka, ambao waone kwamba labda na wewe ungetoka hapa uende hapa. Hawapendi hayo. Utumulangizage kwa gagere, tumwangalie kisha atafanya. Mungu atuhurumie sana.
Huruma.
Na wengine watajileta kama Delila. Hao Mafarisayo, maadui zako, watajileta kama Delila, watakubembeleza sana, na mwishowe watatoboa siri, wataenda kuambia maadui, mnajua nilienda pale tulianza kuongea hivi na hivi na hivi na hivi. Unajua mama fulani iko hivi na hivi na hivi, alisema hivi, alifanya hivi, mnaona mtoto yake iko hivi, sijui bwana yake iko hivi. Watataka kwamba nyumba yako waibomoe, watataka kwamba mume wako muachane, watataka kwamba mke wako muachane, watataka kwamba watoto wako wao watoto washindikana, ili kwamba wao wafurahi. Wanani? Mafarisayo hao. Haleluya, haleluya.
Amen.
Nasema wako wapi washtaki wako wanaokushitaki kila wakati, wanao kuwazia mabaya, wanaokuundia njama za kuweza kukuangamiza, wako wapi? Lakini kimbia hao watu, ukiwatambua weka kando nao, kimbia haraka sana, maana mwisho watakwenda kuangamiza na utajikuta umekosa ufalme wa mbinguni. Sema hivi, vita ambavyo tunakuwa navyo si vile vita vya Russia na Ukraine, au vya Israel na Palestina. Hapana. Paulo anasema vita vyetu si katika damu na nyama, lakini vita vyetu tunavyovipigana ni vita vya ulimwengu wa roho. Hautaona shetani na macho hivi, lakini vita vyetu tunapigana katika maombi. Haleluya!
Amen.
Ukizingatia Mungu atakwenda kukusaidia na utakwenda kusimama vile hivi, maana uko unapigana katika roho. Lakini akikuja, sijui ukiona Mfarisayo anakuja, wale maadui wanakuja, sema tugabona, tutaona tano na mimi ndavala kikwembe, ndafunga kabisa, ndafunga. Akikuja ndamgonga ngumi, ndapigana, taona.
Asikuwa ananionea. Hapana, vita vyetu si katika kupigana mangumi. Vita vyetu si katika kutupiana maneno. Maana vita vyetu ni katika roho. Biblia inasema kwamba wayaangaliapo matendo yetu mema wamtukuze Baba yetu aliye mbinguni. Amen. Watakapoona kwamba wewe hauwajibu vibaya, hauwarudishii maneno, watasema kumbe ndo hivi, tulienda kuvamia mtu asiye na mabaya. Tulienda kuvamia. Haleluya. Unapokuja kwa Yesu usifuate tena vya dunia. Endelea kuomba Mungu na Mungu atakubariki. Amen.
Amen.